Kutokana na mpango wa kutoa lishe ya vyakula halisi ulio chini ya serikali ya kaunti hiyo. Mpango huu unaolenga kufaidi wanafunzi wa shule mbalimbali kutoka kaunti hiyo utahusisha vyakula kama vile viazi, maharage, mbaazi na mtama kuongezwa virutubisho. Akizungumza kwenye hafla ya uzinduzi wa mpango huo katika shule ya upili ya Kamaget, Gavana Hillary Barchok amesema kuwa kaunti hiyo inalenga kushirikiana na washikadau kama vile Carlo na Harvest Plus ili kuzalisha vyakula vya kiasili vyenye virutubisho.
Recently.
From where the first stop, from the testimony of one of the ladies, I think the eating of soil, which can be a source of iron, has reduced because of the consumption of these iron-rich beans. And that is why you saw a lot of clapping coming from wamamas, because of that benefit that comes because of the consumption of this. And we will continue partnering with our research institution, including KALRO, so that we ensure that we solve our problems by using locally available food. So which include beans, we have also sweet potatoes, we have millet, which is also plenty around this place, which we can also fortify so that we have a lot of vitamin and the nutrients that we have been lacking through the assessment. I think we have our senior people who are in charge of nutrition, and a number of studies have been done. So we want to fortify and use locally available foods so that we can solve our problems and have a healthy child for a healthy future for this county and the country Kenya.